So baada ya tetesi za muda mrefu na kile ambacho kinahusishwa kwamba bidada demu wake na Shaffih Brand ex, sio demu wake tena kwa sababu ashaolewa, alikubali mwenyewe na wala sio kwamba shinikizo la wazazi wake, bali ni mchongo ambao umeweza kutengenezwa. Kwa maana Shaffih amekuja kuandika tu vile ili mradi kuonekana kama anapoza jeraha ama waonekane wazazi pekee ndo wabaya, na yeye pia aonekane amepambana kadri ya uwezo, lakini kiuhalisia bana demu mwenyewe ndo amekubali. So mkanda umekaaje? Nikwambie karibu sana, nikusogezee update na kile kitu kinachoendelea, kwa sababu hapa ndio uwanja pekee wa kufahamu kile kinachoendelea, story mbalimbali za wastaa wa Bongo Movie na Bongo Flava utazipata hapa hapa. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na analysis ya kutosha. So endelea kubakia nasi, endelea kufuatilia kwa kina zaidi. Hii ni Bongo Recap. So moja kwa moja bana, kile kinachoendelea, story mbalimbali zilizoko ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa tuko na Shaffih Brand, comedian ambaye ameweza kutrendi kwa muda mrefu kidogo hapa, amepata shavu kwa kifupi tunaweza kusema hivyo, kutokana na lifestyle ambayo ameweza kupitia, kutokana na lifestyle ambayo ameweza kuishi na maisha ambayo yameweza kutokea sasa hivi baada ya kuweza kunyang'anywa tonge akiwa amelishikilia na limekaribia kabisa mdomoni. Miaka 5 kwenye uhusiano wa kimapenzi, lakini mwaka unaenda wa sita, moja kwa moja penzi linavunjika, na penzi sio kuvunjika, penzi linaharibika kabisa. Kwa maana ukizungumzia penzi kuvunjika, tunazungumzia engo ya Shaffih Brand kuweza kuachana na mpenzi wake, lakini hili penzi limeharibika kwa sababu tayari demu wake na Shaffih Brand ameweza kuchukuliwa kabisa na watu wengine. So kipi ambacho kinajiri, kipi ambacho kimetokea bana? Inasemekana kuwa Shaffih yeye moja kwa moja ameweza kuandika na akisema kwamba familia ndio inahusika kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kaka yake, kwa maana shemeji yake wa zamani, ex shemeji yake ndo ameshinikiza, huku akisema kwamba Shaffih hana kazi ya kudumu, hana kazi maalum, yupo yupo tu, so hivyo hana uwezo wote wa kuweza kumhudumia mdogo wake ama kumhudumia mtoto wao, manake hatoweza kumudu. Lakini ukija kuangalia kwamba reason behind sio hiyo kiuhalisia, kwa sababu ukija kwenye maisha ya uhalisia wa sasa huwezi ukafanya kile ambacho kipo kwa sasa kikawa beta zaidi, kwa kuwa umlazimishe mtu aweze kuolewa na mtu mwingine kwenye ndoa. Kati ndoa za sasa hivi nyingi watu wanaoana wakiwa wanapendana, wanathaminiana, wanajaliana, event hapa na pale, mahaba kweli ndindindi, lakini mwisho wa siku mahusiano yanaisha bila hata kutarajia yameisha vipi. Sasa itakuwaje kama ndoa inaanza ikiwa ina chuki? Unahisi huko mbele itakuja kutengenezeka? So hadi hapo tunafahamu kwamba Shaffih ameweza kutudanganya kwa kile ambacho ameweza kuambiwa, au Shaffih taarifa alizopewa na watu si za ukweli, kwa sababu maisha sasa ni ngumu sana familia kuweza kumlazimisha mwanamke kuweza kuolewa na mwanaume wa aina fulani. Watamshauri, lakini wao yeye pekee ndo atakuja kufanya maamuzi sahihi, na hakuna mtu ambaye anapenda kuteseka kwenye maisha haya sasa. Hivyo utakubali kuweza kufanya uhusiano, kuingia kwenye ndoa aliyakuwa unahisi kabisa hapa hii ndoa haitodumu kwa namna yote ile, kitu ambacho ni impossible, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimesema kwamba Shaffih Brand kwa hii kauli ambayo ameweza kutoa, kwa hii statement ambayo ameweza kuitoa ikihusisha familia yake, mimi nasema ni totally wrong, imekosewa kwa 90%, kwa sababu sasa hivi hamna familia ambayo inaweza ikakuforce wewe ukaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye humjali na haumthamini na haujampenda kwa kifupi. Sasa kile ambacho kinaendelea baada ya muda mfupi uliopita ni kwamba bidada bana amehusika kukubali. Yes, amehusika kukubali kwa kila kitu ambacho kimetokea. So kama Shaffih Brand ameachwa, basi bidada ameweza kuridhia na amekubali kabisa kuweza kuingia kwenye uhusiano mwingine wa kimapenzi, na wala si kwamba wazazi wake wameweza kumlazimisha, kitu ambacho ni impossible na kitu ambacho hakiwezekani kabisa. So Shaffih Brand yeye kama amekuja kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni vile kupata attention na pia kupokea pole za watu wengine, lakini pia kutengeneza msisimko fulani hivi kumfanya aendelee kupambana, lakini pia kuziba lile, tunajua ukishaachika bana, kuna stories zinakuja hapa zina trend sana kwamba bana demu amekuacha kisa hiki, amekuacha huna chochote cha kufanya ama vipi. Lakini sasa Shaffih Brand alivyokuwa na akili ameamua kutumia engo moja tu ambayo itakuwa ni bora zaidi kwake, kwamba ameamua kuforce kwamba wazazi wake ndio wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kumzuia bidada asiingie kabisa kwenye uhusiano. Lakini kiuhalisia bana, uhusiano upo na uhusiano uliendelea kwa muda mrefu wa miaka 5, lakini baada ya bidada kuona Tutawezana kweli na Shafii? Hapana, hatutowezana. So ngoja mimi nitafute mtu mwingine ambaye nitaweza kuishi naye. Lakini sasa watu wanajiuliza, Shafii Brand miaka 5 mzee wangu ni mingi sana tena sana tu. Japo watu wengi sasa hivi hawataki kuingia kwenye ndoa na hawataki kabisa kuingia kwenye haya masuala kwa kuwa kuna vigezo na pia kuna vitu anaepuka kwenye familia. Just imagine kama Shafii Brand angekuwa tayari ameshamuoa huyu bidada, story ingekuwaje? Familia yake ingejibu vipi? Na ndio maana nakwambia kwamba hii fact ambayo ameweza kuitoa Shafii Brand kwamba eti wazazi wamemkataa kutokana na kazi yake ni uongo, sio wazazi wake bali ni demu yeye mwenyewe, kwa sababu kama haiwezekani familia za sasa hivi bana mtu akuforce eti uweze kuolewa na mtu fulani, kitu ambacho ni impossible. Na pia kwa nini wamwache kwa miaka 5 waje wabadilike sasa hivi? Umeona, kitu ambacho ni impossible pia. At least ingekuwa within 1 month, mwezi mmoja ulikuwa unatosha kabisa kuweza kubadilisha maamuzi na kumfanya kwamba Shafii Brand bana, huyu sio wako, tafuta mtu mwingine. Lakini miaka 5 na mnajua kazi yake, ameanza comedy muda kipindi hicho ambacho hajaanza kutoboa kama alivyo sasa hivi. Najua sasa hivi kuna development kubwa kuliko ile ya mwanzo. Sasa inakuwaje sasa hivi kapata vimaendeleo, kapata gari, kapata sehemu anaishi sehemu nzuri, amepanga sehemu nzuri, anakula, madili yanakuja, umaarufu unazidi kuongezeka, alafu wanasema kwamba hana uwezo wa kuweza kumhudumia ama hana uwezo wa kuweza kuishi na bidada kama mke wake. Ndio maana nakwambia kabisa hii ni total wrong. Aliyekubali ni mwanamke mwenyewe na wala si wazazi wake walioweza kushinikiza. Lakini kama ndio hivyo wazazi wake wameweza kushinikiza ni kwa 10% tu, na walimshinikiza kuweza kufanya maamuzi sahihi na wala sio kumshinikiza kuweza kuolewa na mtu fulani. Usikute bidada ndo alipeleka wazo kwamba mimi nimeishi na Shafii Brand kwa muda mrefu, lakini pia naona kama Shafii Brand haeleweki fulani hivi, kuna mwanaume mwingine pia amekuja kwenye approach na nimemkubalia, so nifanye maamuzi gani? Basi pale wazazi wake ndo akachukua nafasi ya kuweza kumshauri, lakini sio kwamba walimlazimisha eti kwamba kutokana na hali ambayo unao sasa hivi basi inabidi uende kwa mwanaume wa aina fulani na wala usiende kwa Shafii Brand, kitu ambacho ni uongo na kitu ambacho Shafii ameamua kutudanganya. So ni kipi ambacho kitajiri, kipi ambacho kitatokea? Mimi nikwambia endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utapata update na taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mastaa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kufuatilia, endelea kusubscribe Bongo Recap.